Which is in Laikipia County. Laban Muhindo is our man on the ground. Laban, a very good morning to you. What can you tell us from Nyahururu this morning?
Naam, shukran sana mwenzangu kwenye studio kuu za Nairobi. Ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa kwenye uwanja wa michezo mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Na leo nimeweza kutembelewa na riadha ambao wanaendeleza mazoezi katika uwanja huu, na ningependa tu kupata maoni yao au hisia zao ni yepi kuhusiana na mazoezi haya, na je, wanalenga nini katika mbio zijazo za ubingwa wa Afrika. Karibu ndani ya TV47, kisha baadaye uanze kwa majina yako na utueleze wewe unaitwa nani na mazoezi haya ni ya nini haswa.
Okay, asante sana kwa majina, naitwa Stanley Jehia Kamau. Mimi ni mwanariadha kutoka huku Nyahururu. Mimi na concentrate sana sana na mbio za 10,000 mita, 10,000 na tena hizi za road races. Saa hii tuna prepare zenye ziko karibu next week ni trials za Africa Championship, then after that tutakuwa na Olympic. So sote ndio tunaangazia sana kwa saa hii.
Kwa hivyo unasema kuwa mnajitayarisha katika trials au majaribio ya mbio za Olympic. Je, wewe binafsi umejitayarisha vipi?
Kwangu binafsi mazoezi imekuwa sawa, nimekuwa nikijitayarisha kwa muda mrefu na nimefanya mbio kadhaa kuona venye mwili iko, lakini kusema kweli sio mbaya juu first and third meeting ni mimi nilibeba, nilipata qualifying time on the first meeting, so mwili sio mbaya na natarajia kuperform vizuri Mungu akitujalia wakati wa from Tuesday next week. Yeah.
Na tunaona kuwa nchi ya Kenya au dunia nzima hivi karibuni imekumbwa na changamoto za mabadiliko ya hali ya anga. Je, wewe kama mkimbiaji, hilo limekuathiri vipi katika mazoezi yako?
Kwa kusema kweli hali ya anga sio mzuri vile, lakini kwetu sisi wanariadha sana sana wakati jua imekuwa mingi, juu ndio iko saa hii, huwa tunafanya mazoezi asubuhi. Tunaamkia asubuhi, so kabla jua ifike kuwa kali sana, tunakuwa tumemaliza. Yeah.
Na huku Nyahururu wakazi wamelichukulia vipi mchezo huu au riadha katika mji wa Nyahururu? Je, wakazi wamelichukulia vipi?
Kusema ukweli huku Nyahururu wanariadha wanafanya vizuri sana juu kuna watu wengi wamefanya vizuri, record ziko huku. Hii uwanja ni uwanja iko na rekodi yake kivyake juu watu wengi tangu kitambo wamekuwa wakiperform vizuri, record zote zikienda kuvunjwa zinavunjwa huku uwanja juu, so watu ni wengi sana huku, tuna mazoezi inakuwa vizuri na tena ni high altitude, so watu wengi wana prefer hiyo high altitude, ndio maana unaona tumejaa hivi. Yeah.
Naam, shukran sana. Nawe bwana, karibu karibu na utueleze majina yako na unashiriki mbio gani?
Kwa majina naitwa Wilson Lemangale, nashiriki kwa mbio za mita 10,000 na kwa muda huu sasa natumania kushiriki katika mbio za nyika zitakazokuwa kwa uwanja wa prison Ruiru.
Kwa hivyo matayarisho yamekuwa vipi na changamoto ambazo umekumbana nazo katika juhudi zako za kujitayarisha katika mbio hizo?
Juhudi zangu za kujitayarisha, nimejipanga vyema, nimejitayarisha. Changamoto ni haziwezi kosa kadhaa kadhaa, wakati mwingine mara injuries, mara tuseme hali ya anga, mvua hivyo ama jua kali, lakini tunajitolea tu, tunaji push tu mbele. Yeah.
Na je, ungependa kuambia viongozi serikalini ujumbe upi kuhusiana na michezo hii ya riadha? Una ujumbe upi kwa serikali?
Kwa ujumbe wangu kwa serikali ni wajaribu kuangalia hizi uwanja za wanariadha za kutrainia. Kama uwanja huu sasa wa Nyahururu, tuko wanariadha wengi sana. Wakati mwingine mvua ikinyesha hatuji huku juu mvua juu hizi lanes ni za mchanga, saa inakuwa na matope mingi sana, so tunapata hiyo challenge. Yeah.
Na je, serikali ya kaunti ya Laikipia pia ungependa iweze kuzingatia riadha kwa njia gani?
Nataka izingatie riadha kwa tuseme sana sana iangalie mwanariadha yule wa chini kutoka pale chini ndivyo waweze kukua kwa njia inayostahili. Juu wengi sana sana talanta zao zinapotelea huko chini juu saa zingine unakosa udhamini, saa zingine kuna shida mingi sana tuseme tu, lakini hata wanajua wanaelewa.
Yeah.
Na shukrani sana.
Asante.
Na kama vile ambavyo umesikia, hayo ndiyo baadhi ya maoni vile vile malalamishi ya wanariadha kutoka kaunti ya Laikipia, wengi wakisema kuwa miundo misingi katika baadhi ya viwanja vya kufanyia mazoezi humu nchini ziko duni sana, na wangeomba serikali kupitia Wizara ya Michezo kuweza kuzingatia na kuweza kuboresha viwanja vya michezo humu nchini. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa kwenye uwanja wa michezo mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Sina la ziada la kuregesha usukani kwako studio.